Ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 5, Biblia inasema siku ya pili yake viongozi wa Kiyahudi, wazee na waandishi wa sheria wakakusanyika Yerusalemu, walipokuwepo kuhani mkuu anaitwa Anasi, Kayafa na Yohana Iskanda na wengi wa jamaa ya makuhani. Wakiisha kuwasimamisha Petro na Yohana katikati yao, wakawauliza, ni kwa uwezo gani au kwa jina la nani munayafanya mambo haya? Ni kwa jina gani ama kwa uwezo gani? Acha nikueleze kitu. Shetani hana shughuli atakapoona umebarikiwa, umenunua gari, umejenga, umeolewa, umefanikiwa. Hana shida na hiyo, kuona tayari limetimia. Swali kuu la shetani ni hili: mamlaka gani inayosababisha upewe kile kitu? Sasa shetani hata kupiganisha wewe sana, ndio maana uko hai, angeshakuua, lakini anashindwa kukupiganisha, maana umuhimu wa kukupiganisha haupo. Lakini vita ambavyo shetani atafanya ni kupigana na kitakachokupa kile unachokitaka. Adui hapiganishi kile utakachopewa na Mungu, anapiganisha kitakachokusaidia kupata.
Amen.
Maana anajua kile kitakachokusaidia ndiyo source ya baraka yako.
Amen.
Sasa adui hakupiganishi wewe, atapiganisha kanisa, atapiganisha madhabahu. Maana anajua madhabahu ikipigwa wewe unapoteza. Nitasoma katika kitabu cha Warumi sura 6, Warumi mlango wa 6 mstari wake wa 12 hadi 14. Kwa hiyo msiruhusu dhambi itawale ndani ya miili yenu ipatikanao na kufa, ili kuwafanya mzitii tamaa mbaya. Wala msivitoe viungo vyenu, wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoweni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani, nanyi vitoeni viungo vyenu vya miili kwake kama vyombo vya haki. Kwa maana dhambi haitakuwa na mamlaka juu yenu, kwa sababu hampo chini ya sheria, bali chini ya neema. Mungu ametupa mamlaka juu ya kutawala dhambi. Na kuna mtu yuko hapa, ulipomkosea Mungu ukaanza kujihukumu, ukakimbia madhabahu, ukashindwa kuomba. Ulipomkosea Mungu ukaingia na kitu ndani yako ya kwamba haufai tena mbele za Mungu. Nina habari njema kwako, hata kama ulimkosea Mungu unaweza ukatubu na nakusamehe na unaanza maisha mapya.
Amen. Amen.
Shetani asikuhubirie, shetani mpumbavu sana, asikufundishe ya kwamba ati wewe vile umekosea Mungu acha kuomba. Acha nikwambie, mgonjwa ndiye anapeleka hospitali, anaendaga hospitali. Na wewe kama mgonjwa umemkosea Bwana, usibaki na kitu katika moyo wako, kiri mbele za Bwana. Na ukiona umejiombea kitu imekataa kutoka kwa moyo wako, mtembelee mtumishi wa Mungu akunyoshee mkono.
Amen.
Tumepewa mamlaka juu ya dhambi. Alitambua huu mwili tumevaa ni mwili wa tamaa. Ndio hapa akaongea, ninataka kufanya mazuri lakini mabaya yanatangulia. Ninataka kufanya mazuri lakini mabaya yanatangulia. Acha nikupatie basi nyingine nikiendelea kumalizia pointi hii ya leo. Warumi 7:15. Kwa maana tunajua kwamba sheria ni ya kiroho, lakini mimi ni wa kimwili, nikiwa nimeuzwa kwenye utumwa wa dhambi. Sielewi nitendacho, kwa maana lile ninalotaka kulitenda silitendi, lakini ninatenda lile ninalolichukia. Basi kama ninatenda lile nisilolitaka kutenda, ni kwamba ninakubalika kuwa sheria njema. Lakini kwa kweli si mimi tena nitendayo lile nisilolitaka, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Nataka niseme hivi, tunaangalia Petro alikuwa anasema kuwa dhambi isitawale miili yetu, na ya kwamba tumetenganishwa na hiyo.
Naomba niseme hivi, kila mtu ambaye yuko hapa, kuanzia leo ujue ndani yako una uwezo, una mamlaka juu ya dhambi.
Amen.
Una mamlaka juu ya dhambi.
Amen.
Una mamlaka juu ya dhambi.
Amen.
Na kila wakati uwe radhi kumrudia Mungu.
Amen.
Kila wakati jifunze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Kila wakati jifunze kuishi maisha ya ukamilifu mbele za Mungu.
Amen.
Utaona mafanikio.